Mpenzi mtazamaji, ni mara nyingine tena nimeweza kupata fursa siku ya leo kufika mahala hapa na kuweza kuletea neno ambalo nimeona ni vizuri tukaweza kusaidiana kulielewa. Wacha tukaombe. Mungu Baba, anasema ni asante kwa ulinzi wako, ni asante kwa siku ya leo, ni asante kwa mtazamaji kwa kuwa umeweza kumchalia amani na uzima. Nami pia Bwana umeweza kunihifadhi na kunichalia amani. Na kuomba tu tunapoenda kuchatiliana neno hili ukaendelea kujidhihirisha katika machatiliano yetu. Naye mpenzi anapotazama mahali alipo Bwana ukaweza kumchalia uwezo wa kulielewa na kusudi ya neno hili katika maisha yake. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mpenzi mtazamaji, ni mara nyingine siku ya leo nimeweza kupata fursa hii ambapo nataka tukaweza kuelimishana na tukaweze kujua kama tunaweza kutambua maadui zetu. Tunaona wakati Yesu alikuwa kwa ulimwengu, Yesu aliweza kutambua maadui zake. Na nimeona ni vyema, ni wakati mwingine mzuri sana kwa kuwa katika hii maisha tunaishi tu kwa kufanya vitu bila kutambua vitu zingine ambazo zinaweza kuwa zinatukula. Ama tumeishi kwa kutokujua kuna jambo fulani linaweza kufikia na likaweza kudhuru. Wakati Yesu alikuwa kwa huu ulimwengu, tunagundua ya kwamba Yesu alikuwa anatambua kila jambo. Mambo mazuri Yesu alikuwa anayatambua. Mambo mabaya Yesu alikuwa anayatambua. Nasi kwa sababu tunabidi tuishi kama maisha ya Yesu, inafaa pia tukuwe na uwezo ya kutambua vitu zile ambazo ni nzuri, mambo yale ambayo ni nzuri na mambo pia ambayo ni mbaya. Unaweza kugundua ya kwamba wakati Yesu alikuwa anafanya kazi yake huu ulimwengu, aliweza kuteua wanafunzi wake. Na tunagundua ya kwamba kati ya wale wanafunzi ambao Yesu alikuwa ameteua kufanya naye kazi, kulikuwa tena na wale ambao Yesu aliweza kutambua tabia zao na akajua hizi tabia ambazo walikuwa nazo hazikuwa nzuri katika maisha yake. Hizo tabia ambazo hawa wanafunzi walikuwa nazo zingeathiri maisha yake. Na hata inajidhihirisha wazi ya kwamba Yesu alifika mahali na akaweza kuwafahamisha ya kwamba kati yenu wanafunzi wangu kunao wale ambao watafika mahali waweze kunikana, kunao wengine ambao watafika mahali waweze kunisaliti. Na hiyo tunapata kutoka kitabu cha Marko 14:17 hadi 20. 17 inasema ya kwamba basi ilipokuwa jioni yuaja pamoja na wale thenashara, nao walipokuwa wameketi chakulani wakila, Yesu alisema, amini nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti. Wakaanza kuhuzunika, wakamwambia mmoja kwa mmoja, je, ni mimi? Akawaambia, ni mmoja wa hao thenashara ambaye achovya pamoja nami katika kombe. Tunaona ya kwamba katika maisha ambayo tunaishi itatufaa sana tukaweze kutambua maadui zetu ni akina nani. Siku ya leo mpendwa, nataka ukaweze kutambua maadui zako ni akina nani. Yesu mwenyewe aliweza kutambua maadui zake ni akina nani, ndipo hata akaweza kuwafahamisha. Tunaambiwa ya kwamba ombea adui zako. Huwezi ombea mtu ambaye haujui kama ni adui yako. Ni lazima uweze kujua adui yako ni nani, ndipo ukaweza kumuombea. Yesu aliweza kutambua adui yake na hata akawafahamisha. Yesu alitambua adui zake. Yesu alitambua mahali ambapo alijua hapa mahali si pazuri. Alitambua watu ambao aliona hawa watu si wazuri. Huenda ni mahali tunaenda, huenda ni mahali tunapita, huenda ni marafiki ambao tuko nao.
Inafaa katika wale marafiki uko nao ukaweza kufahamu adui yako ni nani, ndipo hata wakati unaomba ukaweza kuwaombea. Na tunagundua ya kwamba wakati unaombea maadui zako, Mungu ataweza kuwapatilisha yale mawazo ambayo walikuwa nayo wakikuwazia mawazo mabaya, itaenda ikipunguka, ikipunguka, ikipunguka polepole mpaka itafika siku moja ukute hawana sasa uwezo ama hawana ile nguvu ya kuonea ile ubaya ambao walikuwa nayo. Tunagundua ya kwamba wakati Yesu anawaambia walianza kushangaa, lakini ni vizuri kutambua wewe mwenyewe. Ndipo wakati utakuwa unafanya maombi, tunaambiwa tukaweze kuwaombea. Kama hutaweza kutambua adui zako katika maisha ambayo tunaishi, utagundua ya kwamba maisha yako itaweza kwenda vibaya. Tunagundua kama Samson aliweza kuwa ni mtu wa Mungu. Uko pale unasema wewe ni mtu wa Mungu, hauna maadui. Lakini maadui wako, ikiwa Yesu mwenyewe aliweza kuwa na adui katika wale wanafunzi aliweza kuwachakua, wewe utakosa aje kuwa na adui? Mtu yeyote ako na adui, na inafaa ujue adui yako ni nani. Adui yako anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni mume wako, anaweza kuwa ni mtoto wako. Samson aliweza kuwa na mke, na ule mke wa Samson ndiye aliyekeuka kuwa adui yake. Ni vile tu Samson hakuweza kutambua ya kwamba ule mwanamke ambaye alikuwa naye alikuwa adui yake. Kama Samson angetambua ya kwamba ule mwanamke alikuwa naye alikuwa adui yake, hangeangamia. Lakini tunaona ya kwamba kwa kupuuza, Samson hakutaka kutambua adui yake alikuwa nani. Na Samson aliweza kuona maadui zake ambao walikuwa mbali. Unaweza kuona adui ambaye ako mbali, ukose kuona ule ambaye ako karibu na wewe. Inafaa kutambua maadui zako wote, ndipo isitokee kwamba ule ambaye umeenda kutafuta mbali unakuta ambaye uko na yeye anaweza kuangamiza. Samson aliweza kuangamizwa na mke wake, na ule alikuwa rafiki wake kabisa, alikuwa ameishi na yeye, alikuwa akimwandalia chakula, lakini tunaona ya kwamba hule hule tu ndiye tena alirudi akamwangamiza. Tunaona hii tabia ya Yesu inajidhihirisha sana katika hii kazi ya udaktari. Madaktari wanafanya juu chini sana kushughulikia mtu, kuangalia na kutambua adui ya mtu ni nani. Wakati wanafanya vipimo, wakati mtu ni mgonjwa, unagundua wanakupima mpaka wanatambua huyu mtu ako na ugonjwa fulani. Sasa huo ugonjwa unakuwa ndio adui ambaye anaweza angamiza mtu. Unasikia huyu ako na ugonjwa wa sukari, huyu ako na ugonjwa wa kifua kikuu, huyu ako na ugonjwa wa tumbo, huyu ako na, yani wanaweza kutambua kila mtu ugonjwa wake. Huyu ako na ugonjwa huu, kila mtu. Na wanajua ya kwamba huu ugonjwa tusipoushughulikia hivi, huu ndio utaua huyu mtu. Sasa madaktari wanatambua adui wako. Sisemi ati uende utafute mbali sana adui yako. Anzia tu pale penye uko. Anzia kwa nyumba. Anzia mahali unafanya kazi. Anzia mahali paka penye unatembea. Usiende kutafuta mbali adui. Adui hapatikani mbali. Ule anayekutazama, ule unayekaa na yeye, huenda yeye ndiye adui yako, na ukaweza tu kumuombea. Ukaweza kumuombea na Mungu ataweza kumbadilisha. Kuna vijana watatu ambao walikuwa wameokoka, na wakasema siku moja sisi tunaenda kwa msitu kutafuta shetani. Wakachukua bunduki, wakaenda wakasunguka kwa msitu, wakasunguka, kafika jioni wamechoka. Hawa vijana wakati wanaelekea sasa kuachana na hiyo kazi ya kutafuta shetani, Walikuwa wamechoka sana na wako njaa. Kwa bahati mzuri ama bahati mbaya, wakaona gunia mahali. Hawa vijana waliposongea polepole, wakafika mahali pale. Kufungua hiyo gunia, wakaona iko na pesa. Sasa kwa sababu walikuwa na njaa, wakasema wacha mmoja wao aende akanunue soda, waweze kuja wakunywe, wapate nguvu, ndipo wakawane hiyo pesa. Ule ambaye alienda kununua soda kwa duka, yeye akapanga kuweka sumu kwa soda. Na waliobaki wawili wakasema ule wakati atakuwa anatokelezea anakuja akileta hii chakula, tutampika risasi. Sasa wakapanga hivyo. Hawa vijana wakati mwenzao anakuja wakaweza kummaliza. Nao wakasema kwa sababu tuko na njaa, wacha tukakunywa hii soda ndio tukaendelee. Nao pia walipokunywa tu soda, wakimaliza wakaanguka chini wakakufa. Sasa kila mtu akakufa. Hawa vijana ukumbuke, walitoka kwenda kutafuta adui ambaye alikuwa anawasumbua, na walikuwa wameokoka kabisa. Tunagundua ya kwamba adui ambaye walikuwa wanaenda kutafuta hakuwa msituni. Adui ambaye unaenda kutafuta hayuko msituni. Adui ambaye unaenda kutafuta si wa kutafutwa na bunduki. Adui ambaye unaenda kutafuta ako pale pale. Pale pale. Mahali ulipo pale kuna adui yako, upende usipende. Na ni wakati mwingine sana nimeona ni vizuri nikufahamishe jambo hili. Kaa ukitambua adui yako ni nani, ndipo ukaweza kumuombea. Hao vijana waliweza kupoteza wote kwa sababu hawakutambua ya kwamba adui ambaye walikuwa wanaenda kumtafuta walikuwa naye ndani ya miili yao. Roho zao zilikuwa zimepepa ile roho ya adui ambayo walikuwa wanaenda kutafuta msituni. Wakaweza kuangamia kwa sababu walienda kutafuta adui, ili hali wao wenyewe roho zao ndizo zilikuwa mbaya. Walikuwa na roho ya wivu, walikuwa na roho ya tamaa. Wakaweza kuangamia. Kama wangetambua kuacha tamaa, kuacha wivu, kuacha roho mbaya, kuacha ile maisha ya kujitakia. Unajua kuna watu wanajitakia tu, wanataka tu wakuwe ni wao tu. Na hiyo roho ndio kitu itakuja ikukule. Ile roho mbaya ya kuona watu alafu unaonea mabaya, yaani unaona unataka ukue tu ni wewe tu. Sasa walikuwa wanaona kila mtu anataka aone sasa yeye ndiye ataweza kuchukua hiyo fedha. Lakini kwa sababu waliweka hiyo roho mbele yao, tunagundua ya kwamba waliweza kuangamia wote, licha ya kwamba walienda kutafuta adui msituni. Usiende kutafuta adui mbali, mpenzi mtazamaji, usiende kutafuta adui mbali. Yesu alisema, mahali nilipo hapa, hao watu kati yenu ninakula na nyinyi, kuna mtu mmoja hapa ataweza kunisaliti. Akasema na kuna mwingine hapa ataweza kufanya nini? Kunikana. Hayo mambo yote Yesu aliweza kutambua na Yesu aliweza kuwaombea. Ndipo tunaona licha ya kwamba yaliweza kufanyika yote, Yesu alibaki kuwa mshindi. Yote yanapofanyika hivyo, wakati unaombea adui yako, wewe utabaki kuwa mshindi. Sio jambo la kulazimisha, kwa sababu wewe utamtumainia Mungu, utamuomba Mungu. Na vile Yesu aliweza kuomba Mungu, licha ya kwamba Yesu aliweza kusulubishwa, Yesu alibaki kuwa mshindi. Nao pia utabaki kuwa mshindi. Usione kama Mungu anachelewa kwa kubadilisha huyo adui yako. Na tunaambiwa ya kwamba ombea adui yako aishi kuona. Usiombea adui yako akufe. Aishi kuona yale ambayo Mungu Amekupangia, yale ambayo Mungu anakutendea. Yesu aliweza kuombea yule ambaye aliweza kumsaliti. Yesu anasema kuna yule ambaye ataweza kunisaliti hapa. Yesu hakuweza kuangamiza mwenye alikuwa anaenda kumsaliti. Ilibidi akaweza kufanya nini? Kumuombea. Unaona, wakati wewe unaepuka kuwa mshindi, ule adui yako ndiye atakuwa matatani. Wakati Yesu aliweza kushinda kifo na mauti, tunaambiwa ule ambaye alikuwa Yuda Iskarioti aliweza kuangamia. Mbinu tu, maarifa na njia ya kuangamiza adui yako ni kumuombea mema. Usilipise mabaya kwa mabaya. Jambo hili mpenzi mtazamaji, najua unajiuliza kwa nini ikafika paka niseme mambo kama haya. Ni kwa sababu tu imenibidi, kwa sababu ya kuweza kufahamu mambo ambayo huenda itatukula kama hatujui. Usije ukasema sikuweza kujua hii. Ikiwa madaktari wanaweza kutambua, ikiwa Yesu aliweza kutambua, usikuwe kama Samsoni. Samsoni aliambiwa akapuuza. Na usikuwe kama Samsoni ukaweza kupuuza. Wakati utapuuza, utaangamia. Wakati utazingatia mambo haya, utaweza kuwa mshindi. Mpenzi mtazamaji, nimetumaini neno hili litaweza kuwa la manufaa katika maisha yako wakati unafanya utafiti wako wa kutambua maadui zako na jinsi utaweza kuwaombea. Wacha tukaombe. Mungu Baba, najua imekupendeza kwako wewe kwa kuweza kunichalia kufika mahali hapa, kwa kuwa hili si jambo la kawaida. Na hata wanaonitazama Mungu wanajiuliza imekuwa aje maneno kama haya yanatoka kwa mtu huyu, lakini kwa sababu tu ni maneno yako Mungu, wacha ikawa maneno ambayo itapendeza watu wako. Wasinione mimi, bali waone neno ambalo nimeweza kuwaletea. Wachalie amani, wachalie hekima na maarifa ya kuweza kutambua, na wakati wataweza kutambua maadui zao, ukaachalie tena njia ya kuweza kuwaombea na uelekeze ipasavyo. Kwa kuwa nimeomba nikiamini, amen. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa mengi zaidi kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media. Mimi ni wako kama kawaida, mwana wa Enoch. Mungu akubariki.